La Mtanzania ambalo lenyewe katika ukurasa wake wa kwanza limeandika kilio watumia M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Kila ukituma 1000 unakatwa kodi shilingi 280. Wanaochukua fedha kwenye ATM nao kuonja joto ya jiwe. Mwinyi asema mabasi ya mwendokasi ni uroda. Wapinzani wamjibu naibu spika. Ni habari nyingine ambayo inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Dr. Shein asema tunataka mabadiliko, ikiwa inapatikana kwa undani ukurasa wa pili. Lakini kunguni wa kithiri hospitalini Igunga ni miongoni mwa habari pia ambazo zinaandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini hapa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu naona kuna habari picha ambayo inamuonyesha rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi akiwa kwenye siti na mkewe Siti Mwinyi wakiwa ndani ya mabasi ya mwendokasi walipofanya ziara ya kutembelea mradi huo jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari picha ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele namna hii, kama jinsi ambavyo unaweza ukaona hapo. Nikufungulie kurasa za ndani za gazeti hili la Mtanzania ambalo lenyewe ukurasa wa pili laandika makampuni yenye ubia na serikali kubanwa. Dr. Shein asema tunataka mabadiliko. Mahakama ya wagomea akina Kitila. Mwinyi asema mabasi mwendo kasi ni uroda. Hizo ni habari ambazo zinaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kilio M-Pesa, Tigo Pesa ni mwendelezo huu, ikiwa ni undani wa habari ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini undani ikiandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Wapinzani wa mjibu naibu spika Dr. Tulia ni habari inaandikwa pia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Na ndivyo ninavyoliweka kando sasa gazeti la Mtanzania. Nikishika mkononi mwangu sasa gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa wake wa kwanza linapambwa na habari inayosema vilio vitano vya bajeti, gharama za maisha kuongezeka, uhaba wa bidhaa, mfumuko wa bei, huduma za benki kupanda, miamala ya simu. Hiyo ni habari ambayo inaongoza ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari pia inasema wanafunzi St. Joseph wakimbilia kortini, kadi za mabasi mwendokasi da kuanza wiki ijayo. Wapinzani wamjibu naibu spika wa bunge, wabunge waipokea bajeti kwa hisia tofauti. Wabunge na taasisi za dini walalamikia kodi. Wafuasi 22 Chadema watinga kortini Kahama. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiandika ukurasa wake wa kwanza. Kurasa za ndani kuna mwendelezo wa habari hapa ikiwa imeandikwa kwa undani ikisema wapinzani wamjibu naibu spika, vilio vitano vya bajeti 2016-17 ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa 4, wanne wauawa kwa siku mbili Tarime, Jamhuri ya washinda kina Kitila mahakamani. Mbunge Chadema akana elimu yake. Haya, TEA yatenga bilioni 2.5 kusaidia makundi maalum. Watumishi hewa waongezeka Mbeya, walipwa milioni 770. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikiachana nalo namna hiyo na nishike mkono mwangu sasa gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Dr. Mpango apigwa chenga. Ni baada ya kusema Kenya inatoza VAT katika utalii, lakini nchi hiyo tayari imeifuta kodi hiyo. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika namna hiyo katika ukurasa wake wa kwanza, ikiwa ni habari inayoongoza ukurasa huu. Lakini habari nyingine ikisema kodi za simu na benki za gonganisha wadau. Kuna uchambuzi pia wa bajeti ukiwa unapatikana ukurasa wa 33 hadi 35. Manji awa kete ya wagombea. Ukawa wasema Dr. Tulia amehukumu kesi inayomhusu. Haya. Chadema wajifungia kujadili kibano polisi wa Tanzania waliokwama nje kuibebesha serikali shilingi milioni 290. DPP ashinda rufaa kesi dhidi ya Kitila. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa pili, Dr. Mpango apigwa chenga, wenye viwanda wakosoa bajeti ya serikali, kodi za simu na benki za gonganisha wadau, TRA haiwezi kukusanya kodi ya majengo asema mchumi, TGNP walaumu shilingi milioni 50 kuwa mkopo kwa vijiji. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika namna hiyo katika ukurasa wake wa tatu. Ukurasa wa 4, Ukawa wasema Dr. Tulia amehukumu kesi inayomhusu, DPP ashinda rufaa dhidi ya Kitila, Chadema wajifungia kujadili kibano cha polisi, Dr. Mpango awashukia wezi wa mafuta bandarini. Hilo ni gazeti la Mwananchi nikimaliza nalo namna hiyo.
Nikiweka pembeni sasa gazeti la Mwananchi, nishike mkononi mwangu gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, ikiwa ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema bajeti ya kosolewa, wadau wasema inawaumiza walala hoi, imesahau suala la madeni ya taifa. Kitilia na wenzake bado waendelea kusota rumande, wapinzani wamshangaa naibu spika Dr. Tulia. Serikali yazidi kubana wanaoagiza sukari nje ya nchi. Daktari Feki akamatwa Uingereza. Hiyo ni miongoni mwa habari inayoandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Ukurasa wa pili, serikali yatangaza vita wanaouza wasichana nje. Wizara ya Fedha yajivua majukumu. Kitilia asema Kitilia Shose Sioi bado waendelea kusota rumande. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema majokofu ya kuhifadhi maiti yafutiwa ushuru. Mkuchika kicheko, Manguya anuna. Serikali yazidi kubana wanaoagiza sukari nje ni miongoni mwa habari zinazoandikwa na gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa tatu. Ukurasa wa nne kulikuwa kuna bajeti ya JPM yakosolewa, imesahau madeni, ikiwa imeandikwa kwa undani na urefu kabisa katika ukurasa huu wa nne hadi wa tano wa gazeti hili. Ukurasa wa mwanzo hapa wa gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii, naona kuna habari picha inamuonyesha rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi pamoja na Mama Siti Mwinyi wakiwa ndani ya basi la mwendokasi wakati walipofanya ziara ya kutembelea mradi huo jijini Dar es Salaam hapo jana, ikiwa ni habari picha inaonekana katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Jambo Leo. Niweke kando sasa gazeti la Jambo Leo, mkononi mwangu na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukurasa wake wa kwanza unapambwa na habari inayosema Shein amjibu Maalim Seif ni kuhusu tuhuma za udikteta kwenye siasa, adai kashfa dhidi yake haiwezi kumchafua. Waliopewa mashamba na Lowassa watimuliwa, wamiliki majengo waagizwa kuyapaka rangi. Kitilia na wenzake ngoma nzito, mahakama ya rufaa yaridhia hoja ya DPP. Haya, habari nyingine ikisema baraza kotu taifa la baini uharibifu milioni 120, ikiwa inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Katabaro asema Manji na Sanga ni sahihi Yanga. Habari pia ikiandikwa ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Majira. Ukurasa wa pili, baraza kotu taifa la baini ubadhirifu milioni 120, TTB ya dhamini vikundi zaidi ya 60 utalii wa kiutamaduni. Serikali yasitisha uondoaji mifugo hifadhini. Mtandao unaosafirisha binadamu kukomeshwa. Hilo ni gazeti la Majira likiandika namna hiyo. Lakini habari nyingine ikisema kitaa yatoa chakula na mavazi hospitali ya Same. JPM mgeni rasmi siku ya Walbino Juni 13. Hilo ni gazeti la Majira likiandika namna hiyo katika ukurasa wake wa tatu. Ukurasa wa nne, Dr. Shein amtolea uvivu Maalim Seif, wamiliki majengo waagizwa kuyapaka rangi. Kitila na wenzake ngoma nzito, waliopewa mashamba na Lowassa watimuliwa. Ni ukurasa wa nne wa gazeti hili la Majira ambalo sasa naliweka kando na nishike mkono mwangu sasa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza laandika mabaya matano bajeti ya JPM. Lakini kuna habari nyingine ikisema wabunge CCM wapania kuisulubu serikali yao, ukawa wasema hatubadili msimamo. Hizo ni habari ambazo zinaandikwa ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima. Ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna mwendelezo na undani wa habari inayosema mabaya matano bajeti ya JPM, ikiandikwa kwa urefu kabisa ukurasa wa pili na wa tatu. Ukurasa wa nne kuna habari inayosema bajeti ya kukosolewa. Haya, ukawa wasema hatubadili msimamo, watumishi hewa watafuna bilioni 1, mbunge au kana wasifu wake. Hiyo ni gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu likiandika namna hiyo. Nishike mkono wangu sasa gazeti la The Citizen ambalo lenyewe huandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Lenyewe ukurasa wake wa kwanza kabisa unaongozwa na habari inayosema wafanyabiashara na wanauchumi wakosoa pendekezo la bajeti. Hiyo ni habari ambayo inapewa kipaumbele katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la The Citizen. Chadi kupigana na Boko Haram Niger ni habari pia inayoandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la The Citizen ambalo lenyewe huandikwa kwa lugha ya Kiingereza. VAT kwa watalii kukimbiza wageni, hilo ni gazeti la The Citizen ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa pili wataalamu waikosoa bajeti. Haya, lakini vile vile wenye viwanda wapaza sauti juu ya bajeti, lakini wasema kodi ni sumu.
Haya, hilo ni gazeti la The Citizen likiandika katika ukurasa wake wa pili. Nikishika sasa nikihamia katika habari za michezo na burudani, na nianze na gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza laandika Man U yatajiwa bei ya Pogba, Arsenal mtajuta, Yanga kiulaini. Haya, kwa ruti hili haponi Mwarabu hata iweje. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti lenyewe likiandika namna hiyo na likiwa linaonekana namna hii katika ukurasa wake wa kwanza hapo. Nihamie kurasa za nyuma za gazeti hili la Mwanaspoti ambalo lenyewe kwenye ukurasa wake wa mwisho laandika Mr Mane, Ronaldo anuka pesa, afunika mastaa wote duniani. Haya ni gazeti hilo la Mwanaspoti likiandika namna hiyo katika ukurasa wake wa nyuma. Nishike mkono wangu sasa gazeti la The Citizen ambalo lenyewe huandikwa kwa lugha ya Kiingereza kwa upande wa michezo na burudani, lenyewe laandika TOC haijafurahishwa na michezo na maandalizi ya michezo ya Olympic, lakini vile vile maelfu kutoa salamu za mwisho kwa Muhammad Ali. Ni gazeti la The Citizen likiandika namna hiyo kwa upande wa michezo na burudani. Lakini vile vile Federer haoni makosa juu ya kufungiwa Sharapova, Simba Eva Warriors kwa kocha. Hilo ni gazeti la The Citizen likiandika namna hiyo kwa upande wa michezo na burudani. Lakini ukurasa huu ukurasa wa 38 wa gazeti hili la The Citizen lenyewe likiandika Coutinho aiongoza Brazil kuiua Ecuador. Haya, hilo ni gazeti la The Citizen likiandika.